Sasa baada ya P.DIDY kushindwa kutolewa mdhamana pamoja na kuuza mijumba yake ya kifahari, lakini hakuna mtu aliyeweza kujitokeza kuweza kumtolea mdhamana. Pia hii kesi ya P.DIDY huenda ikawa kama ile ya msanii R. Kelly, cause ni moja ya kesi ambazo zinafanania. P.DIDY nao wamewekwa kwenye room yenye ulinzi wa hali ya juu ili kuzuia asije akajiua kutokana na ukubwa wa kesi ambazo zimekuwa zikiendelea kumkabili. Utakumbuka P.DIDY aliwekwa katika mikono ya sheria kwa makosa yaliyokuwa yanamkabili ikiwemo unyanyasaji wa kingono kwa wanawake wadogo na kesi nyinginezo za biashara haramu za ngono, na kuna mapya yameibuka kwenye kesi ya P.DIDY. So unaambiwa vituo vikubwa vya redio nchini Marekani vimesitisha kucheza muziki wa P.DIDY kwa muda usiojulikana. Kwa mujibu wa TMZ, baadhi ya vituo vilisitisha kucheza muziki wake baada ya klipu ya video ya P.DIDY akionekana akimpiga kesi ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Hii litafsirika kama ni moja ya kitu cha udhalilishaji kwa wanawake kwa nchi ya Marekani. So video hiyo kusambazwa mtandaoni, ila redio nyingine na TV zingine zimeacha baada ya kukamatwa kwake rasmi. Hatua hii ni kuonyesha ushirikiano kwa wale walioathirika na vitendo vyake pamoja na kukaa mbali na mtu ambaye anakabiliwa na makosa ya jinai kama haya. Katika interview ya P.DIDY ya mwaka 1999, P.DIDY aliweza kutabiri kama ipo siku moja atakamatwa. So unaambiwa katika interview ya Diddy aliyofanya mwaka wa 1999 iliyosambaa kwa sasa mtandaoni, inamuonesha akitabiri kwamba ipo siku moja atakamatwa kutokana na vitendo vya hovyo ambavyo amekuwa anavifanya kwenye pati zake. So P.DIDY alisema hivi: hakika wataenda kunikamata, tunafanya starehe zote hizo ni kwa sababu tu ya kupata wakati mzuri, alisema P.DIDY, ambapo miaka 25 baadaye amekuja kukamatwa kwa pati zake na kushtakiwa kwa makosa ya njama za uhalifu na usafirishaji wa binadamu kwa kuwatumikisha kingono au ukahaba. Diddy ataendelea kubaki rumande hadi pale kesi yake itakapoanza kusikilizwa na amekana mashtaka yake yote yaliyokuwa yanaendelea kumkabili. Nafikiri hao ni moja ya machache tuliobahatika kuwa nayo, lakini unaambiwa usiache kusubscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.